Hivi na masuala mengi sana.
Karibu wageni wetu.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Tunapenda kuwatambua wenzetu kina nani, mmekuja kwa niaba gani hapa?
Naam, naam. Tunashukuru kwa hilo. Kwa majina naitwa Ahmadi Yasini bin Nikoto.
Sawa sawa.
Siko peke yangu, niko sambamba na ndugu yangu anaitwa Salumu Saidi Abijai.
Sawa sawa.
Naam, sisi ni wajumbe.
Sawa.
Na tumeagizwa na ndugu yetu anaitwa Ismail Amis ambaye ametupa mzigo au ametupa dhima tufikishe kwenu.
Sawa.
Ametugia barua ya posa.
Sawa sawa.
Na hata tukirudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'an tukufu inasema kwamba Mtume mwenyewe kasema kabisa kwamba yeyote atakayekataa suna yake ya ndoa kwamba hatakuwa naye peponi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona hili jambo ni jema na jambo la kheri, nikaona nichukue hii dhima mimi nije kwenu.
Basi karibuni tupokee.
Asante sana. Naomba nifikishe. Lakini hatujatambuana, mimi sijakufahamu wewe, labda ndo naleta sehemu tofauti.
Ni bwana anaitwa Shabani Omar Pima.
Ndio mwenyewe haswa.
Mwenyewe haswa.
Na basi sawa, mimi niseme kila kitu kinajieleza kwenye hiyo barua.
Sawa sawa.
Na tunategemea majibu mazuri kutoka kwenu.
Basi Mwenyezi Mungu afanye upesi inshallah.
Amina rabbil alamin.
Majibu yenu tutawafanyia haraka iwezekanavyo.
Amina.
Maana wanadamu tumeambiwa kuna mambo matatu ya kufanya kwa sisi Waislamu.
Ndio.
Atakapoozeshwa binti basi aozeshwe haraka.
Haraka sana. Naam.
Usimzuie.
Na imeandikwa kabisa kwenye Qur'an tukufu.
Sawa sawa. Na mwanangu hapa atajitambulisha kidogo naye.
Ndio.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Rajab Shabani Ramadhani, ndio kaka wa binti ambaye nimekuja kumchumbia. Kwa hiyo karibuni sana.
Naam.
Karibuni sana.
Rajab Shabani, ungemalizia na Ramadhani kwa maana ni miezi mitatu mitukufu ambayo imefuatana. Ndiyo, ndiyo.
Karibuni sana.
Asante sana. Naam, ndugu yangu unasemaje na?
Mimi niseme kwamba nashukuru kwanza kuwafahamu, lakini pia naomba ikawe heri.
Amina.
Mungu akijalia kila kitu kiende sawa.
Amina inshallah.
Jambo jema.
Jambo jema. Basi karibuni sana.
Asante sana. Mimi nafikiri kuna namba za simu pia humo. Kwa hiyo chochote mtakachokaa baada ya kudiskasi nafikiri mtatupigia simu kwa ajili ya kufuata majibu yenu.
Sawa, sawa. Basi hamna tatizo.
Basi shukrani jamani.
Haya, karibuni sana.
Mbaki salama jamani.
Amina, amina.
Asanteni sana.
Jamani, tuko pamoja.
Haya, karibuni sana.
Karibu tena.
Bwana Salum, nisaidie, sijui tena mguu wangu. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Asanteni
sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Haya mwanangu. Umsiri mdogo wako. Umepokea barua hii ya mahari. Umfundishe maadili mema ili asiende kwenda kutufezesha huko anakoenda. Mahari imeingia.
Ndio.
Basi tufanye mpango, tuwaite ndugu pamoja na mamake mdogo ili tufanye jambo liwe jepesi.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nitazungumza na dada na labda tu nikutoe wasiwasi atanielewa.
Sawa sawa mwanangu. Mwanangu nakuamini. Kalishe chini mdogo wako.
Sawa.
Umsii vizuri, asitufezeshe wazazi wake.
Sawa baba mkubwa.
Haya jana.
Shoga karibu, maana sio kwa kunisusa huko.
Asante shoga yangu, si unajua tena sisi watu wa huko kuja hapa tena saa nyingine nagonga geti nagonga hata mji kunifungulia.
Ulikuja lini?
Juzi. Nimegonga hata hujaja. Tuachane na ya kutokuja. Pole shoga yangu, kaka yako anajua kaona umu.
Asante. Hata si umu, nimepaliwa.
Haya shoga yangu. Yaani nimekumbuka kwanza. Hivi shoga yangu huyo James, si James, sijui li James, li baba zima lile. Hivi unavyoona unaendana nalo kweli? Lizee nakwambia li baba, mkitembea utasema ninakupeleka shule. Na waangaliaga tu mtani hata mjapendezana shoga yangu. Ulivyokuwa mzuri unaenda kulikomba li baba zima kama lile. Yule si baba yako mzazi shoga yangu.
Umemaliza?
Kwani nilivyoanza nilikuwa nakwambia.
Kuhusu huyo James? Ananipenda. Nampenda. Ananitunza. Ananijali. Na jinsi unavyoona ananipendezesha. Na hivi karibuni nitakupa kadi ya mwaliko.
Makubwa. Hili lile jibaba. Angel face. Unaenda kuolewa na lile jibaba. Lize limekuvutia nini shoga yangu? Ndio ule mtambi au ile rangi? Haki ya Mungu, bora sio Uswahilini. Kumbe wakishua ndo mko hivi. Libaba nginja nginja limeacha sio familia yake huko mtambi. Anakudanganya nini wewe? Kuna akina Gerard, kuna akina Ocho hapa mtaani kwenu. Hata sisi nakwambia wakipita tu shoga yangu tunawatamania. Wewe uko wapi? Hebu amsha akili yako bwana. Achana nalo linakuzeesha.
Mambo zenu?
Poa, shikamoo.
Poa, shikamoo.
Baba, naona mko mnapunga upepo.
Napenda upepo.
Mko poa kabisa.
Upoa.
Uko poa.
Yeah.
Okay, sawa. Angel, na taarifa ambayo nataka nikupe.
Taarifa gani?
Taarifa kuhusu harusi.
Ah. Haya, nakusikiliza.
Okay, sawa. Lile swala lako tayari nimeshalifanyia kazi. Na hivi ninavyoongea na wewe kila kitu nishakamilisha. Yaani na 90%. 10 zilizobaki za kutoka hapa mimi na wewe kwenda kufunga ndoa.
Yaani nimefurahi, yaani furaha sio kifani. Yaani nashukuru kwa sababu umetii wito wangu. Nafurahi sana.
Okay, sawa. Lakini kuna majukumu fulani nilikuwa naomba unisaidie.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Kwa sababu unafahamiana na majirani hapa, nilikuwa naomba ujaribu kuwapa hapa taarifa na mashoga zako na rafiki zako pia wote, ili tukashirikiane kwa pamoja ili kukamilisha jambo hili la harusi. Unajua shughuli tena ni watu.
Na kuhusu hilo la kwenda kualika wenzangu. Yaani tena nipo hapa na shoga yangu. Ah, kila kitu kitakuwa bomba.
Mungu niishe hiyo.
Mambo yayo tena. Ah, wewe usijali.
Okay, basi sawa, naomba nisiwapotezee muda, mimi niko ndani.
Aya, kapumzike, si bado tupo tupo.
Haya, poa.
Shoga. Hebu kwanza nikae vizuri. Nimesikia kaka yako anataka kuoa.
Kama ulivyomsikia hapo.
Ndo nakuuliza, labda nimesikia vibaya.
Mwenyewe umbea umekuzidi.
Maana kaka yako tena Niambie.
Ana mwazao.
Ha? He. Za ujati ya eh?
Huyo huyo.
Za ujati shoga yetu sisi mcheza lede.
Kwani kuna mwingine?
Za ujati.
Huyo huyo.
Shoga anatuacha. Za ujati anaolewa anatuacha si kwenye roho. Hebu kwanza nikapate huko mtaani.
Ehe, shoga yangu nasikia unaolewa, habari zimetapakaa huko mtaa mzima. Zau anaolewa, Zau anaolewa. Hongera shoga yangu, maana sisi tumekaa nyumbani ndoa tunaisikia bombani.
Asante. Kwanza shoga yangu wala hata usijali. Kuolewa bahati. Kwa hiyo na wewe zamu yako ikifika utaolewa.
Haya sawa. Ehe, hiyo barua vipi? Ndo unamwalika au vipi? Maana sijaelewa hapo.
Ni barua nataka nimwandikie tu ajue kuwa naolewa. Akijisikia kuja atakuja, asipotaka aache.
Sasa unamwandikia nini? Maana unajua maumivu ya taratibu yanaumiza shoga yangu, kwa bora uachane naye tu.
Nataka ajue kuwa naolewa. Yeye kama ataumia aumie, lakini ajue kuwa naolewa, nimepata mume ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo shida yangu ajue kuwa na mimi naolewa.
Kwa hiyo barua unamtuma nani? Au unapeleka mwenyewe shoga? Maana hapo sielewi, unanichanganya.
Wa kumtuma akosekane. Wapo wengi tu atampelekea ili mradi ujumbe umfikie.
Haya sawa shoga, kama ndo maamuzi yako.
Mimi naandika mwenyewe.
Sawa.
Sitaki hata.
Sasa unachungulia nini? Unaangalia nini?
Mwanangu, maisha ndo haya haya. Kama vile ulivyonyong'onyea, huli chakula, eh? Uende mpirani, uende gengeni. Eh? Kisa mchumba. Usiwaze mapenzi kiasi hicho, mapenzi yalianza tangia Adamu na Hawa. Kinachotakiwa ni kuachana na hivyo vitu. Yapo siku nyingi tu na tumeyakuta. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, endelea na kazi zako. Mapenzi yasikufanye ukashindwa kuishi. Wewe muombe Mungu, piga magoti, akupe mke mwema wa haja ya moyo wako. Umenisikia mwanangu Dula? Eh? Nisikilize mamako, mimi nakwambia nishaona mengi. Mwanangu, jitahidi leo jioni basi uende mpirani uchangamke. Unasikia? Na uende kule gengeni ukafungue, maisha yaendelee. Mungu atakupa mwanamke mzuri zaidi ya huyo Zau. Wewe piga goti mwambie Mungu, nipe haja ya moyo wangu na maisha yaendelee. Mimi sitaki nikuone ukiteseka, ukisononeka, ukidhoofika kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yapo tangia Adamu na Hawa. Sawa mwanangu? Eh? Hebu kula basi chakula kinapoa. Ikifika saa 10 ile uende zako mpirani. Wewe jitahidi fanya mazoezi, nenda zako kwenye biashara zako kafanye kazi. Masuala ya kukaa kuwaza kuwaza unawaza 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 nini?
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Haya. Dula vipi? Shwari. Ya, hivyo mwanangu nimepita gengeni kule sijakuona. Nipo home. Na afu niko na mzigo kako hapo. Kaujumbe kako. Ndio bwana. Ungesoma mwanangu.
Kwako Dula, na matumai wewe ni mzima wa afya na biashara zako zinaendelea hapo gengeni. Madhumuni ya ujumbe huu ni kukujulisha kuwa tarehe 17 natarajia kufunga ndoa.